Na mtazamaji, hebu tuvuke mipaka na tuingie kwa majirani zetu kidogo, ambapo Watanzania wameadhimisha kumbukizi ya mwaka mmoja tangu kifo cha rais wa tano wa taifa hilo Daktari John Pombe Magufuli aliyeaga dunia kwa maradhi ya moyo Machi 17 mwaka jana. Rais wa sasa wa taifa hilo Bi Samia Suluhu Hassan ameongoza Watanzania katika ibada iliyofanyika Chato kijijini alimozaliwa na kuzikwa kiongozi Magufuli.
Wiki ya kuanzia Machi 17 mwaka 2021 ilikuwa ya huzuni. Waombolezaji hawakusita kuonesha hisia zao wakati walipouaga mwili wa Daktari Magufuli, rais aliyejitanabaisha kuwa wanyonge, aliyezikwa Machi 26 kijijini kwake Chato, kaskazini magharibi mwa Tanzania.
E Bwana, kweli u mtakatifu.
Leo anapokumbukwa Daktari Magufuli, Rais Samia Suluhu Hassan anakiri ameanzia alipoishia mtangulizi wake.
Baada ya muda kupita, nikajisemesha moyoni mwangu kwamba nitaanzia pale kaka yangu alipoishia. Mzee Magufuli alisisitiza nidhamu na uadilifu katika utumishi wa umma, alipinga rushwa na ubadhirifu wa mali za umma na kusisitiza uchapakazi, uzalendo kwa taifa letu.
Ibada imefuatiliwa na maelfu ya Watanzania kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, redio na televisheni, na kuhudhuriwa na wanasiasa na viongozi wa dini.
Njia bora ya kumkumbuka marehemu kwanza ni kuendelea kuchapa kazi kwa kuzingatia misingi ya uwajibikaji, uzalendo na uadilifu.
Licha ya kuwa miaka mitano unusu ya utawala wa Magufuli ilitawaliwa na mafanikio ya kuivusha Tanzania hadi uchumi wa kati, lakini ukosoaji ulienea kila kona, madai yakiwa ukiukwaji wa haki ya kujieleza na uminywaji wa demokrasia. Lakini hali imerejea mwaka mmoja baadaye.
Pamoja ya kwamba tunaona serikali sasa imeanza kutambua mchango wa watetezi haki za binadamu na umuhimu wa haki za binadamu, bado serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijaridhia ule mikataba ya kimataifa inayolinda haki za binadamu. Tuiombe sasa serikali kwa kuona umuhimu huo wa watetezi wa haki za binadamu iridhie mkataba.
Lakini si wote wanaona kuwa kuna hatua imepigwa. Baadhi wanalalama ugumu wa maisha na mfumuko wa bei za bidhaa muhimu baada ya kifo cha Daktari Magufuli.
Mimi sioni mabadiliko yoyote kwa sababu alipokuwepo yeye kulikuwa vitu havijapanda, mfumuko wa bei wa kupanda kama ulivyokuwa sasa hivi. Mafuta, mazao na vyakula mbalimbali vimepanda bei sana.
Hayati Magufuli ametangulia akiacha miradi kadhaa ya kimkakati kama kuihamisha serikali kutoka jijini Dar es Salaam hadi Dodoma kutimiza ndoto ya mwasisi wa taifa hayati Julius Nyerere. Pia mradi wa bwawa la kufua umeme la Mto Rufiji utakaoipelekea Tanzania kwenye uchumi wa viwanda. Vilevile uboreshaji wa miundombinu ya barabara za juu kupunguza foleni mjini Dar es Salaam, bila kusahau mradi wa reli ya kisasa inayotumia umeme unayounganisha bandari ya Dar es Salaam na nchi za Afrika Mashariki za Uganda, Burundi, Rwanda na DRC. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Mtazamaji, kwa kina zaidi.